Ukifuatilia takwimu nyingi za utalii wa ndani zinaonyesha wenyeji hawatembelei sana vivutio vinavyopatikana nchini kwetu, na sababu kubwa imekuwa ni zile gharama ambazo wanatozwa pale wanapotamani kutembelea vivutio tofauti tofauti. Lakini sisi kama APC Travel tumeamua kipindi hiki cha kusherekea miaka 60 ya uhuru, tumeandaa safari ya kwenda Serengeti ambayo hiyo ni kwa ofa kwa wenyeji ambao watakuwa wanapatikana sana sana ukanda wa Mwanza ama kanda ya Ziwa kwa ujumla, ili waweze kufanikiwa kwenda Serengeti kwa gharama nafuu, wakasherekee, wakafunge mwaka wakiwa wana wazawa wenzao. Nikiwa namaanisha sisi kama APC tumeamua kuwafanya wao wapate nafasi rahisi ya kutembelea hifadhi yetu ya Serengeti kwa gharama nafuu zaidi ya shilingi 155,000 tu kwa kila Mtanzania, ambayo hiyo itajumuisha gharama zote, nikiwa namaanisha usafiri wa kutoka Mwanza, chakula, malazi pamoja na viingilio hifadhini. Kwa hiyo hiyo ni zima yetu kubwa. Tunatamani sana wenyeji ama wazawa wa Tanzania wabahatike kutembelea pia vivutio vinavyopatikana Tanzania kwa bei nafuu zaidi, na ndio maana tumeamua kuja na hiyo safari ambayo ni safari ya ofa, ili Watanzania tukajuane, tukavijue vivutio vyetu ambavyo tumeachiwa kama ulisi kwa taifa letu na wazee wetu ambao walitutangulia na kuvifanya viwepo hapa nchini kwetu.
Kwa majina naitwa Saidi Maulidi, kwa jina maarufu naitwa Bob White Pamba. Mimi ni mhamasishaji wa masuala ya utalii kwa upande wa mitandao. Niko hapa kupitia kampuni ya APC Travel Limited na lengo langu kuu hapa ni kuleta mapinduzi katika utalii, hasa kuhamasisha watu kwenye mitandao. APC tumekuja na mapinduzi mapya. Mfano tuna tour yetu ya tarehe 18. Tour yetu iko tofauti sana. Sisi tunaita utalii na bata. Kwa nini tunaita utalii na bata? Ni kwamba unapotoka hapo umepanda coaster. Coaster yetu inakuwa ina sound. Ina ma professional photographer. Kwa unapotoka hapo unafika mpaka mfano geti la Ndabaka pale, mtu unakuwa uchoki. Unakula bata, unapata picha za kutosha njiani, unatengeneza connection na watu. Kwa unakuwa una fly tofauti na mtu anapotoka hapa kapanda cruiser au kapanda coaster anakuwa kimya kimya tu mpaka anafika Serengeti. Kwa anakuwa anawahi kuchoka. Kwa sisi tuna utalii na bata, yaani unasafiri, unakula music, unakula bata mpaka unafika mbugani, kwa sababu mbugani haruhusu music. Kwa hiyo tumekuja na mapinduzi kama haya hapo.
Kwanza tunachokifanya, tunatoa hizi huduma kwa bei ambayo ni ya mazungumzo, na lengo tutapromote hivi vivutio vilivyopo hapa jijini Mwanza, lakini na ndani ya mkoa wetu huu wa Mwanza kwa kutoa vipeperushi, lakini pia online. Tunakuwa online, tuna website, lakini pia ofisi zetu zinafikika kwa urahisi, ziko mjini kati ambapo mtu pia hawezi kupata usumbufu wa kufika mahali hapa. Kwa mikakati tulionayo ni kwamba tutahamasisha kwa njia ya mitandao ya kijamii, lakini pia kwa matangazo mbalimbali yakiwemo ya redioni, kuhakikisha kwamba sekta ya utalii inakuwa na jamii inajishirikisha vyema katika harakati za kujua mazingira yake, lakini vivutio pia vilivyomo hapa nchini.
Kwa majina mimi naitwa Mansuri, ni mtaalamu wa masuala ya media kutoka APC hapa Travelers, na kama walivyozungumza wazungumzaji wetu, mkurugenzi alivyozungumza, afisa mhamasishaji pamoja na mtu wetu wa kuhakikisha masuala haya yanakaa vizuri, ni kwamba tunakwenda kwenye miaka 60 ya uhuru, lakini tunaiangalia zaidi katika sekta ya utalii ambayo imekuwa ni moja kati ya sekta mama ambazo hapa nchini Tanzania zimekuwa zikiongeza pato la nchi. Lakini licha ya kuongeza pato la nchi, bado tuna namba ndogo sana ya Watanzania wengi ambao wanapenda kutembelea vivutio vyao vya ndani. Sasa hii tumeanzia, ni kampeni ambayo tutaianzia Mwanza, na tukiangalia tu kwa ujumla wake ni kwamba kanda ya ziwa tu yenyewe ina vivutio vingi sana. Tukianzia Mwanza hapa kuna mawe ya Bismarck, kuna Bujora, lakini tuna Sanane. Na Sanane kwa mfano, kisiwa cha Sanane ni kama dakika 10 tu kutoka Mwanza mjini, lakini kuna wana Mwanza ambao wako Mwanza hawajui kisiwa hicho kilipo. Sasa APC imekuja kufanya mapinduzi katika sekta ya utalii kwa wazawa kwanza, lakini vile vile bado wageni wataendelea kupata nafasi. Kwa hiyo hii ni fursa kwa Watanzania wote na ni fursa kwa vijana Lakini ni fursa kwa watu ambao wanatamani sana kutembelea mbuga zetu za wanyama kuchangamkia fursa hii hapa. Kwa hiyo kimsingi tutaanza na Serengeti kama walivyosema tarehe 18, lakini bado tutazunguka mbuga zingine zote. Lengo letu ni moja, kwanza kuhamasisha sekta hii ya utalii, lakini cha pili kuhakikisha wazawa wanaingia katika sekta ya utalii, na cha tatu ni katika kipindi hiki cha sikukuu. Kama mnavyojua kwamba katika sikukuu familia nyingi, watu wamefanya kazi, wamechoka, wanahitaji kwenda kupumzika. Kwa hiyo hakuna sehemu nyingine ambapo sasa hivi unaweza kupumzika kwa furaha kama sehemu ambazo ni za mbuga za wanyama. Lakini aina pia ya utalii, zamani tulikuwa tuna uwezo wa kupeleka watu kwenye utalii, yani tunachoenda kuangalia ni wanyama tu, lakini sasa hivi mifumo imebadilika, lazima twende pamoja na sayansi na mabadiliko ya dunia inavyotaka. Kwa hiyo ndio maana APC wameamua kuja na mfumo wa kisasa zaidi wa kupeleka watu kwenye utalii kwa kutengeneza kuanzia kwenye magari, viti vyake, burudani zilizomo mule na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo sisi tunahamasisha Watanzania waweze kujitokeza, wachangamkie fursa hii hapa.